أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tukiongozwa na taufiki ya Allah jalla jalalu, tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Na darsa letu kwa leo litaondokea katika aya ya 260 katika sura ya pili, Suratul Baqara. Aya hizi tatu kuanzia aya ya 258 na aya ya 259 na hii aya ya 260, Sheikh Muhammad Swabuni alitusomesha katika darasa lililotangulia. Katika darasa hilo alitusomesha kwa kusema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya hizi tatu ameleta visa vitatu. Al-ula, kisa cha kwanza, fi bayani ithbati al-khaliqi al-hakim. Alikuwa anakusudia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kubainisha watu wamfahamu nani muumba, al-Khaliq. Alitaka Mwenyezi Mungu kwa kisa cha kwanza kuwabainishia viumbe manil khaliq, nani muumba, al-Hakim, mwenye hikma. Pale aliposema alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriq fa'ati biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Katika kisa kilichobebwa na aya hii, Allahu tabaraka wa taala fi ithbati Wa fi bayani ithbati lkhaliqi lhakim, anachokusudia kutubainishia walimwengu, wanadamu na viumbe wengine wenye akili kama majini na malaika, kwamba tabaraka wa taala huwa alkhaliqul hakim. Wathania, kisa cha pili, wathalitha, na kisa cha tatu. Visa hivi Mwenyezi Mungu amevileta ili kututhibitishia sisi viumbe alhashra, suala zima la kukusanywa, kufufuliwa, walbaatha, kukusanywa na kufufuliwa, baada alfanai, baada ya kutoweka katika ulimwengu viumbe. Kwa hivyo aya mbili hizi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndani yake ameleta dalili za kututhibitishia kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atatukusanya, na siku hiyo atakayotukusanya Mwenyezi Mungu, maana yake tutakuwa tumefufuliwa kwanza. Tutafufuliwa, tutakusanywa kwa ajili ya hisabu. Sasa aya ya kwanza tulisoma katika darasa lililotangulia, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Alipata na mshangao wa ajabu wa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mji umeharibika kwa kiasi hiki, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kuuhoisha uonekane kama kwamba haukupata maharibiko yoyote. Ili kumpa msimamo na utambuzi zaidi, fa amatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha. Hapa ndipo penye ushahidi, baada ya kufa viumbe, viumbe watafufuliwa, kwa sababu umauti ni umauti alafu kuja kupewa tena uhai ilikuwa tayari ni uthibitisho tosha wa kuthibitisha kwamba Allah atawafufua viumbe. Sasa leo tunakikamilisha kisa cha tatu. Kisa cha tatu, Allah tabaraka wa taala anasema, wa idh qala Ibrahim, Muhammad kumbuka, wa idh qala Ibrahim, kumbuka aliposema Ibrahim, Rabbi, ewe Bwana wangu, Rabbi, ewe Bwana wangu, arini, na kuomba unionyeshe, kaifa tuhiyil mauta, kwa namna gani utakavyowafufua wafu. Naomba ya Rabbi, kwa fadhila zako na kwa rehema zako unionyeshe namna gani utakavyowafufua wafu. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamuuliza Ibrahim, awalam tu'min? Ibrahima, katika hili huna imani nalo? Huna imani ya kwamba baada ya viumbe kufa watafufuliwa? Awalam tu'min, huamini Ibrahim juu ya uwezo wangu katika kulitekeleza hilo? Hili lilikuwa suala la Mwenyezi Mungu baada ya Ibrahima alayhi salam kutaka kujua kaifia ya namna gani Allah tabaraka wa taala atawafufua wafu. Ibrahima anathibitisha viumbe watafufuliwa, lakini yeye alikuwa anataka apate ilmu lyaqin au apate aina lyaqin. Ainu lyaqin ni kuona kile kitu katika uhalisia wake. Sasa hili Ndilo alilokuwa ameliulizia au kuliomba Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi lmauta. Kitafsiri hichi kisa kinaungana na kile cha mwanzo, itafsirike hivi: alam tara ila qissati Ibrahima idh qala rabbi arini kaifa, haija kufikia habari Muhammad au hujui Muhammad kuhusiana na kisa cha Ibrahim kumuuliza Mola wake muumba, kumuuliza Bwana wake mlezi, kumtaka Bwana wake muumba, arini rabbi, kwa maana ya rabbi. Imeondoshwa harfu ya nida na ikaondoshwa ye ya idhafa. Wenye lugha yao wanasema huu ni munada murakham. Imeondoshwa harfu nida, asli yake ilikuwa ya, alafu ikaondoshwa ye ya idhafa, asli yake ilikuwa ya rabbi, ewe Bwana wangu. Kwa hivyo huku kumeondoshwa na huku kumeondoshwa, kumebaki rabbi. Wa idh qala Ibrahimu rabbi, ya rabbi, ewe Bwana wangu, ewe muumba wangu, arini, naomba unionyeshe. Arini ingelikuwa ni amri inatoka kwa mkubwa kwenda kwa mdogo, ingelikuwa hiyo hapo iko katika mlango wa amri, lakini kwa kuwa hii inatoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, inaitwa fi'lu duai. Ibrahima hamuamrishi Mungu, bali Ibrahima anamuomba Mwenyezi Mungu arini. Iyo ye hiyo arini baada ya nuni ya wikaya ndiyo mafuulu bihi hiyo. Arini, failu wa arini Allah, anaombwa Mwenyezi Mungu na Ibrahima kwamba Ibrahima anataka aone kaifa tuhiyil mauta, vipi wewe Allah utawafufua wafu? Anatuambia wa hadhihi hiya alqissatu thalitha, hiki wana darsa ni kisa cha tatu. Wa fiha dalilu lhisiyu, na katika kisa hiki kuna dalili za hisia. Hisia maana yake kuona, hisia maana yake kushika, hisia maana yake kuramba, kuonja, hisia maana yake kusikia kupitia katika viungo hawas. Kwa hivyo hapa Ibrahima alayhi salam anataka apate ushahidi wa hisia. Wa hadhihi hiya alqissatu thalitha, hiki ni kisa cha tatu. Wa fiha dalilu lhisiyu, pana dalili ya hisia ala liadati baada alfanai, kwamba viumbe baada ya kutoweka katika ulimwengu huu kuna siku Allah tabaraka wa taala atawafufua viumbe hao na kuwarejeshea uhai wao, na isitoshe watajitambua, mimi ndiyo fulani na huyu ndiyo fulani, watajitambua. Tayib, wal maana, na maana iliyokusudiwa katika aya, anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Bwana Mtume, kunambia mimi na wewe, udhkur, kumbuka, ayuha talib, ayuha almustamiu, kumbuka hina talaba Ibrahim, pale alipotaka Ibrahima min rabbihi an yuriyahu, amuonyeshe Kaifa yuhyi lmauta, vipi Allah atawafufua waliokufa katika kaifia ipi? Ibrahima anataka apate ushahidi wa hisia. Tayib, saala al-Khalilu anil kaifiyati, ameuliza Khalil kaifia ya kufufuliwa viumbe, maa imanihi aljazim, pamoja na kwamba ana imani isiyokuwa na shaka, bilqudrati rabbaniya, juu ya uwezo wa kiungu katika kufanyika hilo. Uhakika huo, imani hiyo Ibrahim haina shaka kwake kwamba Mwenyezi Mungu uwezo wa kuwafufua viumbe anao. Hivyo basi, fakana yuridu an ya'lama bil a'yani, alikuwa anataka kujua kwa kuona kwa macho, makana yuqinu bihi bil wajdani, kile alichokuwa anakiamini kwa hisia anataka akiamini kwa kuona, bilwujdani. Tayib, walihadha, kwa sababu hiyo basi, khatabahu rabbuhu biqaulihi, ndipo Mola wake alimneneza mja wake Ibrahim. Qal, anasema awalam tu'min, Ibrahim, umefika mahala huamini juu ya uweze wetu wa hilo, uwezekano wa hilo huamini tena? Qal, Ibrahima akajibu, bala, hapana ya Rabbi, imani nayo, sina shaka yoyote, walakin, lakini ninachotaka nijue ile kaifia, liyatumainna qalbi, ule moyo wangu uzidi kustakiri, imani yangu izidi kuota mizizi. Imani nayo 100%, lakini cha kukiona sio kama cha kukisikia. Nataka nione ya Rabbi. Na masala kama haya waliokuwa wakiuliza watu wema hawa, sehemu kubwa ilikuwa tunauliziwa sisi. Sisi kwa sehemu kubwa ndio wenye shaka katika imani zetu na mambo kama haya. Kwa hivyo anapotokea mtu mkubwa kama huyu akauliza, alafu ukaletwa ushahidi wake, maana yake huyu alituulizia sisi tupate kufaidika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibrahim, awalam tu'min, huamini juu ya uwezekano wa hilo? Qal, Ibrahimu anajibu bala, hapana, na imani ya kutosha, sina wasiwasi juu ya uwezo wako. Walakin saaltuka, lakini nimekuomba ya Rabbi, kaifiyata, ile namna tuhiyil mauta, wewe utakavyowahuisha wafu, madhumuni makubwa liyatumainna qalbi. Ilamu hapa lamu laqiba au lamu sairuriya, baada ya kutokea hayo nikiona ule uhalisia, hapo moyo wangu utazidi kutulizana, itakuwa tena kwa imani ya jawarihi nayo na imani ya kuona lile tendo lenyewe uhalisia nayo. Liyatumainna qalbi, ai awalam tusaddiq biqudrati, huamini uwezo wangu, ala lihyai, juu ya kuwafufua wafu. Qala, Ibrahima anasema bala amantu, mimi nimeamini, walakin aradtu, lakini mimi nimetaka, an azdada basiratan, Kuzidi uoni, wasukuni qalbi biruyati dhalika, na nimetaka moyo wangu uzidi kupata tumaanina nikiliona hilo. Kwa hivyo Ibrahim hakuuliza kwa maana haamini, aliuliza, alitaka kupata kaifia. Qala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema kumwambia Ibrahim, fakhudh arba'ata minat-tairi, basi chukua ndege aina nne. Fakhudh arba'ata minat-tairi, chukua ndege wa aina nne. Fasirhunna ilaika, hao ndege wakusanye pamoja kwako, alafu uwachinje, alafu vile viungo vyao ndege wanne hao uwapondeponde kiasi cha kwamba asijulikane mmoja kuliko mwingine, wote wawe wamevurugika, kuanzia manyoya yao, vile vile nyama zao, hapo hapo mifupa yao, yote ichanganyike changanyike, iwe kama tonge ya sembe au tonge la ugari wa muhogo. Hawa ndege wapondwe pondwe katika hali hiyo. Anamwambia fakhudh arba'ata mina tairi, ukitaka kuliona hilo ayana, chukua ndege wa aina nne, fasirhunna ilaika, ao ndege wanne hao wakatekate, wapondeponde mpaka wachanganyike kwako, iwe hajulikani huyu na yule. Ai khudh arba'ata tuyurin, chukua ndege wanne, fadhammuhunna ilaika, thumma, ikisha ndege hao iqta'ahunna, wakatekate, thumma akhlit, kisha wachanganye, ba'dhahunna biba'dhin, baadhi yao kwa wengine, hata yasbahna, mpaka wawe ndege hao katilatin wahida, kama tonge moja vile, yani manyoya yao, nyama zao, mifupa yao ichanganyike changanyike ya ndege hawa kiasi asiweze kufahamika, hii ni nyama ya ndege huyu, huu ni mfupa wa ndege huyu, hili ni nyusi la ndege huyu. Ichanganyike changanyike katika hali hiyo. Thumma jaal, kisha ujaalie kati ya tonge hilo la ndege wanne, ala kulli jabalin minhunna juz'a, katika kila mlima kutokana na tonge la ndege hao wanne uweke sehemu, yani amogoe kidogo aweke mlima ule, amogoe kidogo aweke mlima ule, amogoe kidogo aweke mlima ule, watokee ndege wanne wale mafungu manne. Wanawekwa wakiwa mafungu manne, hawawekwi wakiwa ndege wanne. Tuko pamoja? Tayib. Thumma ja'alhunna ala kulli jabalin minhunna juz'a, weka katika kila mlima kutokana na tonge ya ndege wanne hao uweke fungu. Aifarriqi ajzaahunna, bagua mafungu yao, ala ruusil jibali, katika vilele vya milima. Thumma duuhunna, kisha waite ndege hao waje. Thumma duuhunna, kisha waite ndege hao waje. Ya atina kasaaya, wote watakujia kwa haraka kabisa. Wanatuambia maswahaba, wanawazuoni wa kiswahaba akiwemo Ibn Abbasi, yeye Ibrahima alibaki na vichwa vya wale ndege, nyama ndio zimepondwa zikaweka mafungu katika sehemu nne. Alipowaita waje, alishuhudia hapa usoni pake Ibrahim Unatoka kijimfupa cha huku, kingine kinatoka huku, kinakuja kujiunga, linatoka nyoya ya huku mpaka ndege wote wanne wale wakakamilika katika macho yake. Alafu kila mwenye kichwa chake alikuja akatua katika kile kichwa chake, akawa hai tena yule ndege. Sawa? Ndiyo maana katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu anasema yasalu ayyana yaumul qiyama, kafiri anauliza hivi kiyama kitakuwa lini? Sawa, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama. Ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, mwanadamu anadhani hatutakuwa na uwezo wa kuikusanya mifupa iliyopotea katika ardhi. Labda eneo moja wamezikwa watu wengi, kwa hivyo mwanadamu anaona kama kwamba hatutakuwa na uwezo. Allan najmaa idhama, Allah anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, bali sisi tunao uwezo mpaka hizi banana, vifundo vya vidole, cha kidole kirefu Mungu hatokuja kukiweka katika kidole cha ncha, wala cha kidole cha ncha Mungu hatoweka katika kidole cha gumba, wala kidole changu mimi hatopewa mtu mwingine. Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama. Anachokusudia mwanadamu kukanusha tu kwamba kiyama hakuna, Yasalu ayana yaumul qiyama, anafika mahala anauliza kama kiyama kipo kweli, ebu tuambieni siku maalumu. Ayana yaumul qiyama, lini hiyo? Tuko pamoja? Qala fakhudh arba'ata min at-tayri, chukua ndege wanne, fasuruhunna ilaika, wakusanye ndege hawa kwako na uwakatekate, uwapondeponde, wote wachanganyike wawe kama kitu kimoja. Thumma jaal ala kulli jabalin minhunna, kisha ujaalie katika kilele cha kila ndege, yani fungu katika kila tonge, uweke katika kila kilele cha jabali juz'a, uweke fungu. Thumma duuhunna, kisha waite ndege hao. Mwenyezi Mungu anamwambia ya atina kasaaya, watakujilia haraka. Kuna mengi hapo makubwa. Wale wamepondwa pondwa wamesikiaje wito? Sawa? Alafu wameshachinjwa baada ya mwili wao kukamilika, wamejuaje kwamba mimi jogoo kichwa changu ni hichi, mimi tausi kichwa changu ni hiki, mimi kunguru kichwa changu ni hiki? Wamejuaje? Sawa. Tayib, thumma duuhunna ya atina kasaaya, ay nadihunna, nadihinna, waite ndege hao, ya atika musriatin, watakujia haraka. Qala Mujahidu kanati tawusan, ndege mmoja alikuwa tausi, wa ghuraban, ndege wa pili alikuwa kunguru, wa hamamatan, ndege wa tatu alikuwa njiwa, na ndege wa nne alikuwa dikan, jogoo. Fadhabahahunna, akawachinja wanyama hao. Thumma faala bihinna ma faala, kisha akafanya kwa ndege hao aliyoyafanya. Thumma daahunna, kisha akawaita ndege hao. Faataina musriatin, wakaja haraka haraka.
Tayib. Alafu Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, waalam, nimefanya hivi nataka uelewe, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu jalla wa ala azizun, Mwenyezi Mungu hashindwi. Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala azizun, Mwenyezi Mungu hashindwi, tena hakimun, Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa hikma maalum. Jambo lolote aliloliagiza Mungu, elewa kaliagiza kwa hikma maalum. Jambo lolote alilolikataza Mungu, elewa kalikataza kwa hikma maalum. Inawezekana wewe ufahamu wako bado usifike hapo alipolikataza Mwenyezi Mungu, nini kakusudia, lakini wewe kama Muislamu ukisha kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Azizun Hakim, jambo lolote unatakiwa uamini kwamba tusingelikataza jambo hili isipokuwa kuna hikma maalum. Sawa? Tayib, waalam, jua anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Azizun Hakim, ay la yu'jizu la ya'jizu amma yuridu, hashindwi Mwenyezi Mungu kufanya lolote alitakalo. Hakimun fi tadbirihi, ana hikma katika maendeshaji yako ya mambo, wa sunuihi, na matengenezo yake anayoyatengeneza Allah anayatengeneza kwa hikma maalum. Kwa hivyo ukiambiwa swali iko hikma maalum, ukiambiwa funga iko hikma maalum, ukiambiwa kisasi kuna hikma maalum, ukiambiwa oa kuna hikma maalum, ukiambiwa usisahau ihsani wakati wa kuacha mke iko hikma maalum. Yawezekana wewe tu hukuijua. Sawa. Qala Mujahid, qala almufassiruna, wamesema wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri, dhabahahunna, aliwachinja wanyama hao, thumma qata'ahunna, kisha akawakatakata, thumma khalata ba'dahum biba'dhin, kisha akawachanganya baadhi yao na wengine, hatta ikhtalata rishuha wa dimauha wa luhumuha, mpaka zichakachanganyika nyusi zile nyoya, mifupa, damu, wakachanganyika na nyama. Thumma amsaka biruusiha, kisha Ibrahim akabaki na vichwa, ndivyo alivyovikamata. Akakamata vichwa vya wanyama wale, lakini akagawa yale mafungu, zile sehemu alizotakiwa aweke. Thumma daahunna kama amarahu taala, kisha akawaita kama alivyoamrishwa na Allah. Fajaala yandhuru ila rish, Ibrahima akawa anaziangalia nyoya za twiru zinaruka, ya twiru zinaruka, ila rish, kwenda katika nyoya nyingine. Wadamu, inatoka damu, ila dami, kuungana na damu nyingine, haichanganyiki na damu ya ndege mwingine, si zilichanganywa? Basi damu nayo ikawa inachomoka huku inachomoka huku inaingia mahala pamoja, kuonyesha hii ni damu ya tausi, hii ni damu ya kunguru, mpaka zimekamilika. Hata adati tairan kama kanat, mpaka wanyama wale wakarejea ndege kama walivyokuwa. Wa atainahu, wakamjia Ibrahima yamshina, wanatembea saayan, haraka haraka. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Liyakuna dhalika Ablagha lahu fi ruyati lamma au lima saala, iliwe jambo hili ndiyo lenye kumfikisha mbali kuweza kuona na kujua lile ambalo Ibrahima ameliomba. Kwa hivyo hapo tunapata ushahidi kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana uwezo wa kufufua. Tunakwenda pamoja. Tukiendelea na darsa letu, baada ya hapa tunaingia katika aya ya 61. Lamma dhakara taala bil ayati sabiqati, alipotaja Mwenyezi Mungu kwa aya zilizotangulia, anna nnasa fariqani, kwamba watu wamegawika sehemu mbili, auliyaullahi, liko kundi la wapenzi wa Allah, wahumul mu'minun, wa auliyau taghuti, na wapenzi wa mashaitani, wahumul kafirun, na hao ni makafiri. Thumma aaqabahu bidhikri namudhujin lilimani wa namudhujin litughyani, dhakara huna, ametaja katika aya tunazokwenda nazo ma yuraghibu fil infaqi fi sabilillahi, vichocheo vya kuwaraghibisha waumini wapenzi wa Allah, viwaraghibishe kuweza kuchangia katika dini yao. Allah tabaraka wa taala baada ya kuyataja makundi mawili, auliyaullah na auliyau taghuti, Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 61 anataja viraghibisho vya kuwaraghibisha waumini wawe tayari kuchangia katika dini ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anatuambia mathalu alladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, kamathali habbatin, mfano wake kama mfano wa chembe moja. Chembe moja iwe ya muhindi au chembe moja iwe ya mpunga. Chembe moja hiyo ikafukiwa ardhini, ilipochipua, baada ya kuchipua ikazaa ambatati sab'a sanabila, ikaja ikatoa mashuke saba. Chembe moja imetoa mashuke saba. Fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likawa linazo tembe tembe 100. Kwa hivyo tembe moja imezalisha tembe tembe 700. Tembe moja iliyopandwa imetoa mashuke saba. Mashuke saba, kila shuke moja limetoa tembe tembe 100. Kwa hivyo tembe moja imezalisha tembe tembe 700. Hakuna biashara yoyote duniani inayoweza ikaleta faida kwa wakati mmoja kama faida anayoitangaza Mwenyezi Mungu hapa. Hakuna biashara hiyo. Biashara hii hakuna isipokuwa ni biashara itakayofanyika baina ya waja wa Allah waumini na Mola wao. Biashara hiyo ndiyo inafikia katika kiwango hichi ambacho Allah anakieleza, lakini hakuna biashara nyingine. Hata unga haifikii biashara ya kupata faida katika kiwango kama hiki. Mathalu ladhina, mfano wa wale watu ambao kwamba yunfikuna amwalahum, wanaotoa mali zao, lakini wanazitoa fi sabilillahi, madhumuni makubwa kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Kamathali habbatin, mfano wake kama mfano wa tembe moja, Ambatati, tembe moja iliyootesha, sab'a sanabila, mashuke saba, fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likatoa likazalisha tembe tembe 100. Hichi ndiyo kiwango cha kwanza cha malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yoyote mwenye kufanya jambo la kheri na kuchangia katika dini ya Allah. Wallahu, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yudhaifu liman yashau, bado anatoa nyongeza kwa yule ambaye Mungu amemuona nia yake na ikhilasu yake ni kubwa zaidi kulinganisha na wengine, basi Mwenyezi Mungu huyo anampa ziada ya moja zaidi ya 700. Wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anamjua nani ametoa kwa madhumuni gani. Wasi'un, kwanza ni mkunjufu wa malipo, alafu alimun, anamjua kila aliyetoa ametoa kwa madhumuni gani. Wewe unaweza ukatoa hapa malaika wakakutilia tiki, lakini katika hadithi al-Qudusi malaika wanapanda na amali yako hiyo ya shilingi 100 uliotia katika kofia, wanakwenda nayo, fulani huyu katoa shilingi 100, wanapita katika uwingu wa kwanza. Wakifika tu uwingu wa kwanza wanapigwa stop. Mboni zogo, tumechukua amali ya fulani, alichangia shilingi 100 katika umeme wa msikiti. Ala, hii shilingi 100 aliyoileta kwa ajili ya twaa ya Mwenyezi Mungu haikuwa halali yake. Na sisi hapa tumeziwiliwa, amali yoyote itakayofanywa na mtu siyo ya halali yake isipite kwenda uwingu wa pili, irejesheni amali yake. Basi kuna uwingu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa saba, mpaka hapo zinapokabidhiwa amali. Sasa wakati mwingine mtu anafanikiwa ikapita pote hapo, ikafika huko makao makuu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawambia mrejesheeni amali yake hii. Kwa nini ya Rabbi? Anasema huyu wakati anatoa alikuwa anataka asifiwe. Hilo nyinyi malaika hamlijui, nalijua mimi, mrejesheni. Kwa hivyo amali yako ifanye kwa ikhlasi, ifanye kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kinyume na hivyo haikubaliwi mbele za Allah. Tumefahamiana eh? Pamoja na ushajiishaji huu, Mwenyezi Mungu anataka amali yako uifanye kwa ikhlasi, ndio utafika katika kiwango hichi. Na sababu ya kuteremshwa kwa aya hii, wanawazuoni wanatuambia nazalati fi Uthman ibn Affan wa Abdirrahman ibn Aufi na Abdurrahman ibn Aufi fi ghazwati Tabuka, katika mchango walioutoa kwa ajili ya vita vilivyoitwa vita vya Tabuk. Haithu jahaza Uthman, pale Uthman ibn Affani alipotoa mchango wa kuwachukua askari wa kwenda nao huko vitani, alitoa alfa bairin, ngamia 1000, biahalasiha wa aktabiha, pamoja na yale masoja yao na kila kitu kinachohusika na ngamia, akatoa ngamia 1000. Si utajiri mdogo huo, ngamia 1000. Alafu wawadhaa baina yadai rasulillah, akaweka mbele ya mikono ya Bwana Mtume alfa dinarin, Dinari 1000 za dhahabu, sio fedha ndogo hizo. Kwa pesa zile za kununulia madafu, Pesa zile za kununulia madafu zinaweza zikafika hata milioni 1000 hiyo dinari. Akaweka mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alfa dinarin, faswara, akawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuqallibuha, anazigeuza geuza, wayakulu, alafu akawa anasema ma dharra Uthmana, hatodhuriwa tena Uthmani, ma faala baada alyaum, kwa aliyoyafanya baada ya leo, haya aliyoyafanya leo hakuna atakachokifanya Uthman kimzuie kwenda peponi. Haya maneno anayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uthman ibn Affan hakuna kitakachomzuia kwenda peponi, anazigeuza geuza dinari 1000 ndani ya mikono yake. Tayib, baada ya kuondoka Sayyidina Uthman, wa ata Abdurrahman ibn Aufi, akaja Abdurrahmani kwa Bwana Mtume bi 4000 dirham, akaja na dirham 4000. Faqala, akasema ya Rasulallah, kana indi 8000, mimi nilikuwa na dirhamu 8000. Fa amsaktu minha linafsi, nimezuia kwa ajili ya nafsi yangu, waliiyali, na familia yangu, 4000, dirhamu 4000, wa 4000 uqiridhuha au aqradtuha rabbi, namkopesha bwana wangu. Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia barakallahu, Mungu akubarikie, laka wewe, fima amsakta, kwa kile ulichokibakisha kwa ajili ya familia yako, Mungu akubarikie, lakini vile vile Mwenyezi Mungu akukubalie, wa fima a'taita, na kile ulichokitoa. Pongezi ndiyo ikaja aya hii, mathalu ladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao, fi sabilillahi, wakatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kamathali habbatin, kama mfano wa tembe moja, ambatati sab'a sanabila, inayootesha tembe ile mishuke saba. Qala Ibn Kathir, hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala, huu ni mfano ameupiga Mwenyezi Mungu, litadhiifi thawabi, kwa ajili ya kumuongezea mathawabu, liman anfaka fi sabilihi, kwa yule atakayetoa kwa ajili ya dini yake Mwenyezi Mungu, wa betighai mardhatihi, na kutaka radhi zake, wa anna alhasanata, na kwamba jema moja, tudhaafu biashri amthaliha, linaongezewa jema hilo kwa 10 ya mfano wake, ila sab'amiati dhifin, mpaka kufika 700. Tumesoma katika kipindi cha nyuma katika Ali Imran, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Mungu anaanza kulipa 1 kwa 10. Mungu katika upande wa thawabu hamlipi mtu moja kwa moja, anaanza kulipa 1 kwa 10 mpaka 700, mpaka 700. Tayib, fi kulli sumbulatin, katika kila shuke moja, miatu habbatin, likatoa tembe tembe 100. Wallahu yudhaifu liman yashau, Na Mwenyezi Mungu humuongezea maradufu yule ambaye anamtaka yeye Allah, na anayemtaka Allah ni yule aliyozidisha ikhlasi na taa. Mwenyezi Mungu anamuongezea huyo. Ayudhaifu al-ajra liman arada, kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala ametaka, ala hasabi hali lmunfiqi, kulingana na hali ya yule mtoaji, min ikhlasihi, kutokana na ikhlasi yake, wabtighaihi binafakatihi wajha Allah, na kutaka kwake kwa kile alichokitoa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu wasi'ul fadli alimun biniyatil munfiqi, Mungu anajua huyu ametoa kwa madhumuni gani. Malipo haya makubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakusudia kutushajiisha tuweze kufaidika, lakini sisi Waislamu ambao tumeletewa kheri hizi na neema hizi, basi mmoja wetu anashindwa kushajiika. Angalau na kwenda darasani meli nne, tunatumia taa, tunatumia mafeni, tunatumia maji, hivi vyote vinataka huduma. Kuna wahudumu wanaofagia msikiti. Mimi siku zote nitakazokwenda darasani nitachangia shilingi 1000 kwa ajili ya Allah, lakini hilo nalo limekuwa gumu, mpaka wahudumu wetu msikitini wanaona haya wao sasa hawawezi hata kupitisha kofia mbele yetu, maana mtu anapita huyo mpaka mstari wa mwisho, mafi shei, anaona asihangaike, anakaa mlangoni, na hapo mlangoni tena ndio mtu ya mjaaliwae. Jamani, famathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatati sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia hivyo. Tayib, aya inaendelea, wallahu wasi'un alim. Alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao watatoa. Imekuja kwa mudhari kuonyesha ni suala endelevu, sio nilitoa mwezi uliopita. Yunfiquna, alladhina yunfiquna, wale ambao wana uendelevu wa kutoa, amwalahum, mali zao, fi sabilillahi, wakatoa kwa ajili ya Allah. Thumma lam yutbi'u ma anfaqu, kisha wasikifuatishie kile walichokitoa, mannan, masimbulizi, wala adha, wala kero na bughudha. Wametoa kwa ajili ya Allah, baada ya kutoa wakawa kimya, hawakufuatisha kile walichokitoa. Msikiti ule tunachangia sana, lakini pengine hela zinaliwa pale. Ndio maana siku hizi wanavaa kanzu nzuri nzuri maimamu. Thumma la yutbiuna, kisha wale watoaji wasifatize nyuma, ma anfaku, kwa kile walichokitoa, mannan, hawafuatishi masimbulizi, wala adha, wala maudhi yoyote. Aila yukasiruna biinfaqihim, la yaksiduna biinfaqihim, hawakusudii kwa kutoa kwao, illa wajha Allah, isipokuwa wanakusudia wapate radhi za Mwenyezi Mungu. Wala yuqibuna ma anfaqu, wala hawakifuatilizii kile walichokitoa, minal khairati, katika mambo ya kheri, wasadakati, na sadaka walizotoa, bilmanni Hawasimbulii ala man ahsanu ilaihi, kumsimbulia waliomfanyia ihsan. Kama nini? Kakaulihi kad ahsantu ilaika, wewe nimekufanyia wema, wewe nimekufanyia wema wewe. Anamwambia hivyo, isiwe hivyo eh? Wajabartu halaka, nimeiunga hali yako. Wala biladha, wala hawaleti maudhi. Kadhikirihi lighairihi, kama kutoka kwenda kumwambia mtu mwingine, fayuudhihi bidhalika, akamuudhi. Mempelekea fungu la muogo imamu wetu, unamkuta siku nyingine sokoni, unamuuliza vipi ule muogo Sheikh Khatibu, ulikuwa wa uchungu au ulikuwa mtamu vile? Ule muogo huwezi kukusudia wewe kuletea muogo wa uchungu. Ndio, alhamdulillahi, kama uchungu umetokea, hiyo ni sifa katika sifa za muogo. Usiniulize sokoni maana yake, unawambia watu uliniletea muogo, mimi unanijua nitapokeaje lile. Thumma la yutbiuna ma anfaqu mannan wala adha, usimsimbulie mtu kwa ulichompa, wala usimkere mtu kwa ulichompa eh? Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema lahum ajruhum inda rabbihim, Mwenyezi Mungu ameshawaandalia malipo yao hayo, malipo yao hao mbele za Mola wao. Lahum ajruhum, wamethibitikiwa malipo yao inda rabbihim, mbele za Mola wao. Ay lahum thawabun ma qaddamu min at-ta'ati inda Allah, wana thawabu ya yale matendo mema waliokwisha kuyatanguliza mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala khawfun alaihim, na wala watu hawa wasiwe na wasiwasi kwamba wanachokitoa labda itakuwa hawatafaidika. Wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika siku ya Kiyama kwamba walichokitoa hawatapata chochote eh? Wasiwe na wasiwasi hiyo. Anasema subhana wa huwa alladhi, na yeye ni Mola ambaye jaalakum khalaifal ardi, amekufanyeni nyinyi kuwa ndio viongozi katika ardhi. Wa rafaa ba'dhakum fawqa ba'dhin, lakini Mwenyezi Mungu hakuwaweka daraja moja kiilmu, hakuweka daraja moja kimapato, hakuweka daraja moja kivyeo. Rafaa ba'dhakum fawqa ba'dhin, hawa akawapa ubora kuliko hawa, darajatin. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu liyabluwakum fima atakum. Mungu anataka kuwatihani wewe, amekupa mali, huyu akumpa mali, unamsaidiaje? Wewe amekupa cheo, huyu hakumpa cheo, unamsaidiaje? Wewe amekupa umaarufu, huyu si maarufu, anatafuta kazi. Wewe una watu unajuana nao, unamsaidiaje? Liyabluwakum, Allah anataka kuwatihani fima atakum, kupitia zile neema alizowapa. Sawa, huyo ndiyo Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya inatuhimiza Waislamu kutoa, na tutoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na kile tutakachokitoa tukilinde, tukihifadhi, kisije kikabatilika, ikawa siku ya Kiyama tulitoa vingi, lakini tukawa hatukukuta malipo yoyote. Mwenyezi Mungu atupe ilham na ham ya kuchangia katika ibada katika dini yetu.
Lakini vile vile Mwenyezi Mungu atuondoshee vikwazo na uzito wa kushindwa kuchangia katika dini yetu kwa zile kampeni za sheitani alizotwambia Mwenyezi Mungu, ashaitanu yaidukumul faqra. Mukichangia sheitani anasema kesho utakula nini? Utaamkaje? Yaidukumul faqra, anakuahidini kila mkitoa mtakuwa mafukara. Wa yaamurukum bilfahshai wallahu yaidukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasiun. Mwenyezi Mungu anakuahidini mkitoa atakupeni. Kuna malaika anateremshwa katika kila siku. Malaika huyu husema Allahumma a'til munfiqa badala, ewe Mola aliyetoa mpe badala ya alichokitoa. Na ukitaka kutengeneza miundombinu ya kupata bila ya kuja, nimepata pataje? Kuwa na mkono mwepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah. Ukitoa Mwenyezi Mungu anakurejeshea, na hakurejeshei moja. Ukitoa shilingi 100 kumpa mtu, Mungu hakurejeshei kupata ile shilingi 100. Mungu anaanza kwa 10, Umetoa 100 utaletewa 1000. Hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda utoe ukiwa na shaka na wasiwasi, lakini kama utatoa kwa ikhlasi na imani, wallahi thumma wallahi, ukifanya hivyo utakuja kunambia siku moja, Shaarani, lile neno ulilolisema mimi nalithibitisha kwa vitendo. Sawa? Lakini yule mwenye tabia ya kuzuia, malaika pia anateremsha, Mwenyezi Mungu anamteremsha malaika. Huyo kazi yake kusema Allahumma a'til mumsika talafa, ewe Mola mpe mwenye kuzuia asiyotoa chochote kwa ajili yako, mali yake iharibike. Unaweza ukapata mshahara mkubwa, lakini ikifika tarehe 15 hujui pesa zimekwenda wapi, wala ndani hukununua mchele, labda nitakula mwezi mzima, wala hamna poro la ngano, wala hamna poro la sembe, wala huna debe la mafuta, lakini pesa zote hazimo. Unarudi unakwenda kuomba tena. Kumbe ni kwa sababu wewe hutaki kuchangia katika mambo ya kheri. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala khawfun alayhim wala hum yahzanuna. Hawatafadhaika hao. La ya'tarihim faza'un yawma alqiyama wala hum yahzanuna inda faitin min zaharati ad-dunya. Wakati wanaziacha hizi kheri za dunia hawatakuwa na fadhaa yoyote, kwa sababu Mungu anawaonyesha neema na kheri wanazoziendea. Qaulun ma'rufun, mtu kusema maneno mazuri. Qaulun ma'rufun, kusema maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe, kumsamehe mtu ambaye akianza kukuomba kama anakudai, ushafahamu eh? Ukamsamehe, ukakosa kwenda kumtangaza kwa watu na kumkashifu na kumtukana au kumtolea maneno machafu, ukamsamehe. Mwenyezi Mungu anasema kuwa na sifa mbili hizi, khairun, ni bora, mtu anapata thawabu mbele za Allah, min sadaqatin, kuliko kutoa sadaka, sadaka ya mtu ambaye yatbauha adha, sadaka ambayo inafatiwa na maudhi na makero. Akija mtu kukuomba wewe si huna, basi mrejeshe kwa maneno mazuri. Leo ndugu yangu umekuja, alhamdulillahi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu kakuelekeza Mwenyezi Mungu uje kwangu.
Lakini kwa kuja kwako leo, Mwenyezi Mungu kanipa mtihani mimi na kakupa mtihani wewe, kwa sababu mimi cha kukupa kwa leo ndugu yangu sina, lakini na wewe mtihani aliyokupa Mungu sijui ukiondoka utaamini kwamba mimi sikuwa nacho cha kukupa. Kwa hivyo leo mimi na wewe tumetihanika, lakini insha Allah nipitie siku nyingine, Mungu akijaalia nikiwa nacho nitakupa. Basi hapa unapata thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Qaulun ma'rufun, hayo ndiyo maneno mazuri. Wa maghfiratun, na kuwa na tabia ya kusamehe. Khairun min sadaqatin, ni bora kuliko kutoa sadaka. Yatibauha adha, sadaka yenyewe inafatiwa na maudhi. Airaddu sail, kumrejesha muombaji. Billati hiya ahsan, kwa maneno yaliyo mazuri. Wasafhu anil ilhahihi, na kusamehe kule kushadidia kwake. E bwana nipe we, e bwana leo mwenzio nalala na njaa we, e bwana we. Usimtolee maneno, ukamsamehe katika lugha hiyo. Khairun inda Allahi wa afdalun min i'taihi, kuliko kumpa sadaka huyo mtu. Thumma idhaihi, kisha kumkera, au taayirihi, au kumwaibisha. Sawa, eh? Bidhulli suali, kwa ule taayirihi badhila sual, kwa kule kumpa yule aliyeomba, ukaamua tena umtangaze fulani, siku hizi bwana watoto wake hawanywi chai mpaka apite hapa, eh? Mpaka apite hapa ndio watakunywa chai watoto wake, na kama unabisha subiri. Shafahamu? Isiwe hivyo, Mwenyezi Mungu hataki. Wallahu ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri, hataki waja wake wadhalilishwe. Kukufanya wewe kuwa na mali, huo ni mtihani, na yule kumkosesha mali ni mtihani, si kwa sababu hana akili za kuchuma. Akili za kuchuma anazo wakati mwingine kuliko wewe. Ushafahamu, eh? Sema mshairi mmoja, buusul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi, eh? Mtu mwenye akili anaweza akawa na maisha magumu, lakini yule mwandazimu anapata pesa tele alafu anaziharibu. Buusul labibi wa tibu aishi al-ahmaqi. Mwenye akili anaweza akakosa kazi aliyokuwa hana akapata kazi, alafu akawa kila siku anapigwa maonyo kazini, bwana wewe vipi, mpaka mstari mwekundu anawekewa, lakini yumo kazini. Kwa hivyo kupata kipato wewe si kwa sababu una akili sana, na kumuona mtu kakosa mali usimfikiri mjinga sana, au kwa sababu wakusoma. Hawakusoma wanawaajiri watu madokta wafanye kazi zao. Shafahamu, eh? Huyo ni Mwenyezi Mungu. Dhalika fadhlullahi yuutihi man yasha, Mungu anaamua kumpa tu. Kwa hivyo wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni tajiri, ni mkwasi, lakini Mwenyezi Mungu halimun, ni mpole. La yuajilu luqubata liman khalafa amrahu, Mungu hana haraka ya kumwadhibu yule mwenye kwenda kinyume na amri zake. Unaweza ukawaona watu wanakwenda kinyume na amri za Mungu, lakini ndio kwanza wanadunda, eh? Ndio kwanza wanatanuka, hawana hofu na wasiwasi. Tena anasema hasa kama ingelikuwa hilo jambo basi huyo Mungu mie na anifanye. Sema kwa kibri, kama mwenyewe hayupo vile, kama mwenyewe Allah hayupo, lakini yupo, hana haraka naye. Kwa sababu gani? Ilaihi almasir, mwache azurure huko. Jioni ikifika, marejeo kwa nani? Kwa Allah. Kwa hivyo huna ujanja wewe, la msingi kuishi anavyotaka Allah. Ukijifanya jeuri, elewa ilaihi almasir, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yako.
Tayib, Mwenyezi Mungu thumma akhbara, kisha Mungu anatoa maelezo namna gani sadaka za watu hubatilika. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mulio na imani, enyi watu wa tauhidi ya Allah, la tubtilu sadaqatikum, msibatilishe sadaka zenu, amali zenu njema mlizozifanya zilindeni. Tunatafsiri ile aya inayosema walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin. Neno tandhur kwa maana ya kuangalia, walitandhur nafsun maana ya kuangalia, tunatafsiri kwamba umeshafanya sadaka yako, umeshafanya ibada yako, ilinde. Sawa eh? Iangalie vizuri isije ikabatilika. Walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, kila nafsi ikiangalie kwa makini kile ambacho ameshatanguliza kwa ajili ya malipo ya akhera, asije akakiharibu. Tunafahamiana? Kwa hivyo, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum, msizibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa kusimbulia na kutoa maudhi na makero mbalimbali. Ai la tuhbitu ajraha, musiporomoshe malipo ya amali zenu, bilmanni wal adha, kalladhi, mukawa sawasawa na mtu ambaye yumfiku malahu, anatoa mali yake, lakini riaa annasi, anatoa watu wapate kumuona. Huyu hana kitu eh? Huyu hana kitu. Tunasema siku zote Deutsche Welle iko hapo, BBC iko hapo, Sauti ya Amerika ipo hapo, Idhaa ya Kiswahili ya Teherani iko hapo eh? Kwa nini anatoa mifuko 10 ya saruji? Mungu anakataza tusitangaze kama tumekusudia kufanya muamala na yeye Allah. Yeye mwenyewe anajua mja wangu ametoa kitu fulani kwa kutaka radhi zangu, haitoshi. Kwa hivyo la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi, mukawa sawa na mtu ambaye yumfiqu malahu, anatoa mali yake riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Ai kalmurai alladhi yubtilu infaqahu birriyai, anabatilisha kile alichokitoa kwa kujionyesha. Wala yu'minu billahi, hatoi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Wal yaumil akhir, wala hatoi kwa kuiamini siku ya mwisho kwamba anachokitoa kitakuja kumsaidia akhira. Ai la yusaddiqu biliqai llahi liyarju thawaba, ili atarajie thawabu, au yakhsha iqaba, au kuchelea adhabu. Sasa tunasema hivi kwa sababu wengine hawajui, sawa eh? Wale wanaotoa mifuko ya saruji, wale wanaochimba visima mitaani wale eh? Ushafahamu, wengine hawajui. Sasa tunawaambia hivi, wasije wakala hasara, wapate malipo mema mbele za Allah. Wakitangaza ile fadhila watazikosa. Mtume anasema kam min amalin yatasawwaru au yutasawwaru min a'mali al-akhirah, ziko amali nyingi zinavyofanywa zinaonyeshwa kwamba huyu anataka thawabu za akhira, lakini fayasiru bisui nia, zinabadilika kwa nia mbovu ya mwenye kufanya amali hiyo, min a'mali dunia, kumbe vya kampeni. Umefahamu eh? Anatoa kilo 5 za mchele leo, yu bwana kawa mkarimu, Kumbe kilo 5 zile, kila kilo moja kwa mwaka mmoja. Umefahamu bwana? Mwenyewe mtu anarudi katuna hivyo, mke wangu kilo 5 nao nakwambia huyu mwema, mara hii tuna mtu mwema. Mboni kabla hapo hajakuletea ukamjua mwema? Hiyo ni rushwa. Wewe uliopokea umepokea rushwa, na aliyotoa ametoa rushwa. Na arrashi walmurtashi waraishi finnar, mla rushwa, mtoa rushwa, yule mpiga debe wakati yule, wote hao motoni. Umefahamu? Wewe unanunuliwa kwa miaka 5 kwa kilo 5 za ngano. We vipi? We mwambie tu, mimi kama ninakuona wewe unafaa nitakuchagua, lakini siwezi nikapoteza heshima yangu na utu wangu eti kwa kilo 5 ya mchele au fulana yako au kapa. Mie nkalimie mfanyeni? Umefahamu? Mwambie hivyo, huwezi kuinunua heshima yangu. Heshima yangu ni kubwa. Linda heshima yako. Hata utakapokuja kulalamika hakukufanyia lile ulilolitaka au aliloliahidi, una haki ya kumwambia, lakini kashakununua kwa kilo 5 za mchele. Hata akija jimboni kwako umwambie nini? Na unamuonea haya, alikwisha kukufadhili. Hujui ihsani inaziba watu midomo. Ushapewa kilo 5 zako za miaka 5, tena unataka nini? Tena yeye alikupa maendeleo mwanzo. Umefahamu eh? Maendeleo mwanzo, wala hajajua kama atashinda, akakukabidhi kabisa maendeleo yako hayo. Unataka nini tena? Unalalamika nini? Tayib, ya ayyuhalladhina amanu, mulioamini, la tubtilu sadakatikum bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Kalladhi, mukawa sawa na yule ambaye yumfiqu malahu, anatoa mali yake riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu Wala yu'minu billahi, wala hamuamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, wala haiamini siku ya mwisho. Famathaluhu, mfano wa mtu huyu na kile alichokitoa, kamathali swafuanin, kama mfano wa jiwe, lile jiwe ambalo halina mashimo mashimo, lile jiwe lile wanaliita amla, si sijui kitu kama hicho, lililokuwa limetererea lile, sawa eh? Kamathali swafuanin, kama mfano wa jiwe, alaihi turabun, lakini ili jiwe juu yake lilifunikwa na mchanga kidogo. Mtu akadhania kwamba mahala hapa naweza nikafukia mbegu zikaja zikaota, akachimbua akafukia, hajui hapo chini pana nini? Jiwe. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema baada ya kufukia zile mbegu, fa asabahu wabilun, lile jiwe likanyeshewa na mvua kubwa. Sasa mvua ikinyesha juu ya jiwe, ule mchanga uliokuwa juu ya jiwe unakoshwa na maji, sio? Unaondoka, na kama ile mbegu ilikuwa imewekwa pale nayo inaondoka. Fatarakahu salda, ile mvua ikaliacha jiwe jeupe. Na mtu mwenye kutoa sadaka riaa nnasi, mwenyewe anadhani anawekeza, lakini kwa kuwa imeingia ria, ndiyo kama ile mvua ilionyesha juu ya jiwe ambalo iliwekwa mbegu, akidhani mpandaji wake kwa mchanga uliokuwepo ile mbegu itaota itoe mmea, sawa. Lakini imekuja mvua imeufagia ule mchanga, na kwa maana hiyo mbegu ile haiwezi kutoa kitu. Ndiyo mfano wa mtu anayetoa sadaka mbele ya Deutsche Welle, BBC, TVZ, TBC, unafahamu bwana, na mitandao mingine. Anadhani kwamba mbele za Mwenyezi Mungu ana chochote atakachokipata, kumbe ile mitandao ndiyo mvua Inashuka katika mbegu aliyoipanda juu ya jiwe. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda, jiwe lile likaachwa na mvua jeupe. Kwa maana ya watu wenye kutoa kwa ajili ya ria, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawawezi kupata chochote siku ya Kiyama kutokana na uchumi wao huu wa ria. Ai la yajiduna, hawatopata lahu, kwa hicho walichokifanya, thawaban fil akhira, fala yantafiu bishaiin minha asla, mwenye kufanya jambo lolote kwa ria hatonufaika siku ya Kiyama kabisa. Kama unaswali uonekane, kama unatoa sadaka uonekane, kama unakwenda hija uonekane, kama unafanya jambo lolote la ibada, lakini akili yako na mimi watu wanione. Hata mazikoni huwa tunakwenda sisi kwa muhali, Tunakwenda kwa muhali. Maziko ya bwana fulani nsipokwenda watu wale watasemaje? Usiende mazikoni watu watasemaje? Nenda mazikoni ikiwa ni fardhi kifaya kwako kwenda kumsitiri ndugu yako muumini. Lakini ukienda watu watasemaje? Yatakuwa malipo yako watu hawasemi. Sawa? Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayuhibbu alfuqaraa walmasakina wayajlis maahum wayaudu mardhahum wayushayiu janaizahum, alikuwa mpaka mazikoni kwao anakwenda watu mafukara na wanyonge, Kiasi ambacho huwezi ukaona leo wanene wanene wanakwenda katika maziko ya Shahrani, Huwezi ukaona. Lakini Bwana Mtume alikuwa anawasumbukia akina Shahrani na watu kama nyinyi, anakuja mazikoni kwenu. Umefahamu? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda mazikoni alikuwa anatufahamisha ni ibada. Alafu kiongozi akishuka kwa watu wa chini, hao watu wa chini ndio watakao kuwa wapenzi wake. Yafahamu? Kiongozi anatakiwa atoe mfano. Unaikuta aya ya Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad anasema mimi ninafuata dini ya Uislamu, kaeleza kule katika Suratul Araf Al-An'am hii, alafu akasema wa ana awwalul muslimin, mimi ndio wa mwanzo. Kiwa kiongozi anatakiwa kuwa wa mwanzo, ofisini ufike mwanzo, utendaji wa kazi uwe wa mwanzo, uadilifu uwe wa mwanzo, kusema kweli uwe wa mwanzo, kukataa rushwa uwe wa mwanzo. Wale watu waamini kwamba huyu hataki rushwa kweli, uwe wa mwanzo. Upole na huruma uwe wa mwanzo, kuwasaidia wanyonge uwe wa mwanzo, watu waone hasa huyu yuko na sisi. Mtu ana shida na wewe anakutafuta mpaka miaka miwili hajakufika, kanyang'anywa kiwanja chake mpaka mtu kashajenga ghorofa kashahamia. Ushafahamu? Isiwe hivyo miongoni mwetu humu tumo makazini, tuwe wanyenyekevu. Mungu atatupenda, Mungu atatusimamia, Mungu atatuongoza. Sio wewe Mungu kukupa kazi iwe tena wewe ndio mfalme tena, wanaokuja wawe watumwa tena. Isiwe hivyo, shuka. Ikiwezekana hata kile kiti chako mkaribishe, kaa hapa. Umefahamu? Na yeye kwa heshima atakwambia asante mzee, kaa. Akiondoka, bwana fulani yani kanikaribisha mpaka katika kiti chake, kumbe wewe wala hujakusudia akae kweli. Umefahamu? Tumalizie. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Tizama haya maneno yalivyomalizia mazito, Kwamba watu wenye kutoa wakasimbulia, Mwenyezi Mungu amewaambatanisha katika kundi la nani? Makafiri. Yani watu wenye tabia ya kusimbulia, Mungu amewaweka katika daraja gani?
Ya makafiri. Sio pepesi hapo, hiyo ni kauli nzito sana. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya watu walio makafiri. Ai la yahdihim ila tariqi alkhairi warashad, hawaongozi katika njia ya kheri na ya uongofu. Kwa maana kwamba watu wenye sifa hii asili yake ni makafiri. Kwa hivyo mtu atakayejipamba na sifa hii anajipamba na sifa sio za Waislamu, anajipamba na sifa za makafiri. Kwa hivyo tuogope sana kutoa kitu alafu kumsimbulia mtu, hiyo siyo sifa ya imani. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma faqihna fi ddin wa'allimna ta'awila watafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna Allahumma min mujibati nadama innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.